Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani kumwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwaka mwingine baada ya kupitiwa na mwaka mzima toka Ramadhani mwaka jana, kama ada desturi, baada ya adhani, kabla ya swala, huwa tukikumbushana hasa katika somo la fiqh ambao ndio linatuhimiza zaidi au linatufundisha zaidi vipi tutafanya ibada zetu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, mwaka jana tulizungumza mengi. Baada ya mwanzo wa kuanza kitabu tuliruka tukaenda tukaanza mambo ya saumu ili kujua vipi ibada kama hii ambao ni ibada tukufu itakuwa ni wenye kuifanya na kuitekeleza, tuone kwamba tumeifanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Baada ya hapo tukaingia katika mambo ya tahara, yenye kutayarisha kuingia katika ibada ya swala, sababu tunaambia kwamba miftahu sala tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim, yani ufunguo wa sala ni utahara. Ujue umekwenda pale umetayarisha kinamna inavyotakaniwa, zile nguzo umezitekeleza au zimepata maji vile viungo ambavyo ni lazima pate maji, kisha kuiharimia, yani kuifunga swala ni pale unapiga takbir, na kumaliza swala ama kuifungua swala ni pale unapiga salamu. Tukaendelea tukaingia mpaka milango ya swala, tukaingia mpaka milango ya swala ya sunna, na tukazungumza mpaka pale ambapo alitufikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tumefika katika mlango wa swala ya safari. Sasa leo inshallah tutaanza kueleza milango ya safari, vipi swala ya msafiri, au ikiwa unasafiri basi utaiswali vipi swala zako na ni masafa mangapi unaweza au umeruhusiwa uwe ni mwenye kupunguza swala ukiwa katika safari. Tuambia kwamba wayajuzu lilmusafiri, na yafaa kwa mwenye kusafiri, qasru salati rubaiya, kupunguza swala za raka nne na dhuhuri, alasiri na ishai. Yaani ukaswali baada ya kuswali raka nne ukaswali raka mbili. Hii ni ruhusa ambayo imetolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mwenyezi Mungu anatuambia, laisa alaykum junahun an taksuru min as-salati in khiftu an yuftinakum alladhina kafaru faqad amina an-nasu faqala ajibtu mimma ajabta bihi laisa alaykum junahu an taksuru min as-salat, hapana makosa kwa nyinyi, yani kwa sisi Waislamu atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana makosa kwa nyinyi kuzipunguza swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika Qur'ani, kitabu chake atuambia, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salah. Wa idha darabtum, na wakati mnapokwenda, yani mnaposafiri katika ardhi, falaysa alaykum junahun, hakuna makosa kwa nyinyi an taksuru min as-salah, kupunguza swala. Na Mtume anatuambia katika maneno yake, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu. Hii kupunguza swala ni sadaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, na Mtume akasema ikubalini, yani kubali swala hiyo au sadaka hiyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni kutuonesha kwamba ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi, sio mzito.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ametuumba sisi. Najua nguvu zetu ziko wapi, najua udhaifu wetu pia nao uko wapi. Kwa hiyo kuona kwamba itakuwa ni shida kwa mtu swala kuziswali swala zote kwa wakati wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza akatuambia kupunguza zile swala. Na unaposafiri si kila safari unapunguza swala. Tumeambiwa wayajuzu limusafiri qasu salati rubaiya, yafaa kwa mwenye kusafiri kupunguza swala za raka nne bi khamsi sharaita, kwa sharti tano. Hizi swala nne ambazo kwamba hizi swala za raka nne ambazo unatakaniwa uwe ni mwenye kuzipunguza, uwe zimepatikania sharti tano hizi ndio uweze kuzipunguza swala. Jambo la kwanza, an yakuna safaruhu fi ghairi maasiya, iwe safari yake si katika maasiya, yani uende kufanya maasiya katika ile safari, wenda ni matembezi, wenda kumetokea dharura, ni kifo, wenda kutembelea, lakini sio safari ambayo nia na makusudio wenda kufanya maasia katika safari kama ile. Kwa hiyo ikiwa safari ni ya maasia, huwezi kupunguza swala, lakini ikiwa sala ni si ya maasia, basi utapunguza swala kutoka raka nne mpaka raka tatu. Wa antakuna safa masafatuhu 16 farsakha, na kuwa masafa yake, yani urefu wake ni farsakha 16. Farsakha 16 wanazuoni wakasema ni kwamba ni kilomita 80 au 81 takriban. Kwa hiyo safari ikiwa ni kilomita 80 au 81, basi imekamilika sharuti ya wewe kupunguza swala, kwa sababu safari ni safari. Hata ukitoka hapo kwenda town ni safari, ukitoka hapo ukienda Likoni ni safari, ukitoka hapo ukienda zako mpaka Changamwe ni safari. Lakini safari ambayo yatakaniwa uwe ni mwenye kupunguza swala yako, kuifanya raka nne iwe ni swala au ni masafa ya kilomita 80 au 81 takriban. Wa yakuna muadda li salati rubaiya, sharti nyingine awe ni mtu ambaye ni mwenye kuswali raka nne, yaani zile swala za raka nne ni kwa kawaida yake au ni desturi yake kuswali zile raka nne, sio upatilize kwamba wewe huswali kamwe, ikifika katika safari unadai wewe ni mswalihina swala sana mpaka swala wataka kuzipunguza. Na wewe ni ada yako, ni desturi uwe ni mwenye kuswali zile raka nne. Wa yanwi alqasra, sharti nyingine unuie kusuru mal ihrami, pamoja na kuhirimia swala. Yani kusuru lazima utenia kwa mimi naswali swala napunguza, utenia kwamba kasran mimi napunguza swala pamoja na kuhirimia. Kwa maana ni kwamba sharti ya swala nia inafuatana na kufunga swala, sio utenia kisha ukae ute story alafu ndio upige takbira ya kuhirimia swala. Ndio sema mmoja katika nguzo za swala ni an-niyatu maqrunatun bi takbir al-ihram, ni nia ambayo inakutana au inakutanishwa na takbira ya kuhirimia swala. Kwa hiyo na nia kutia kupunguza swala, baada ya kutia nia tu uwe ni mwenye kupiga takbira na kufunga swala. Wala yatama bimuqimi, na asitimize kwa mkazi wa mji. Maadamu wapunguza swala, huwezi kumfuata mkazi wa mji ambaye anaswali raka nne. Kusema mimi nitaka jamaa, basi mimi nitaswali raka mbili ili nipate jamaa. La, ima wewe uswali raka mbili uwe ndio imamu, baada ya raka ya pili upige salamu, yule mkazi wa mji atainuka atimize raka mbili zake. Kwa wewe ambaye ni msafiri na umetia nia ya kupunguza swala, ufai kumfuata au kutimiza ile swala kumfuata mkazi wa mji. Mkazi wa mji aweza kufuata wewe. Mfano pengine ni swala ya dhuhuri, umekwenda pale msikitini watakuswali na wewe ni msafiri, watakuswali swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri kawaida ni raka nne. Sasa usema mimi pale msikitini napata jamaa, nitaswali raka mbili.
Kwa sababu kuna imamu mpate fadhila za jamaa. Umefunga sala pamoja na imamu, ikifika raka ya pili imamu amekaa tahiyatu, akamepika katika shahada akainuka, wewe ukawa umemaliza swala, haitakikani. Ni wewe wa imamu uswali raka zako mbili, wale wakazi wa mji wakufuate wewe. Baada ya raka mbili wewe wapiga salamu, wale wakazi wa mji watainuka watimize zile swala au raka mbili. Kwa hiyo moja katika sharti za wewe kupunguza swala ni lazima usimfuate mkazi wa mji. Watakufuata mkazi wa mji, swali raka nne kamili, swali raka nne kamili. Kisha huku tutaangalia mbele, tutaeleza baada kwa umeruhusiwa kuzipunguza hizi swala raka za raka nne, na umeruhusiwa nini kama msafiri kuweza kuziswali swala ya safari, ili usipate tabu, usipate shida, wala usipate dhiki kuweza kutekeleza ibada hii tukufu, ibada ya swala. Allah kujalia uhai na uzima, tutaeleza mengine yanahusika au yanayofungamana na salatul musafiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.